Ilani hii ndio agano letu na Watanzania, mkituamini na kutupa kura zenu tarehe 28 ya mwezi huu. Kwa nini tunazungumza uhuru miaka karibu 60 baada ya kuwaondoa wazungu katika nchi yetu? Tunazungumza uhuru kwa sababu baba wa taifa alisema ukaburu sio rangi, ukoloni sio rangi. Mnanipata? Ukaburu ni vitendo na tabia. Kama wewe unatawala watu kama wanyama, hutendi haki, unanyanyasa watu, unaua watu, unafunga watu bure, unasingizia watu kesi za uongo, wewe ni mbaya kuliko wakoloni wazungu. Mnanifahamu? Sasa niambieni watu wa Urambo, kama haya ambayo nimeyasema hayajatokea katika Urambo yenu miaka hii mitano ya Tanzania ya Magufuli. Niambieni kama hakuna watu wameuawa kwa sababu ya kukutwa kwenye hifadhi za misitu au hifadhi za wanyamapori. Hawapo. Niambieni kama watu hawajaumizwa, hawajanyang'anywa mifugo yao kwa sababu ya kukutwa kwenye maeneo ya hifadhi. Wapo, sio? Nimeambiwa kwenye gereza hili la hapa Urambo kuna watu wamejaa hapa mahabusu, wamekamatwa Kaliua kwenye hifadhi, wafugaji, hawajapelekwa kwenye mahakama yoyote. Ili upelekwe mahabusu ya gereza, inapaswa upelekwe kwanza mahakamani. Mahakama ndiyo iseme ukawekwe mahabusu gerezani. Lakini naambiwa hapa Urambo kuna watu wamejaa, wafugaji na watu wengine wamekamatwa Kaliua, wamerundikwa hapa, hawajapelekwa mahakamani, wamewekwa hapa kinyume cha sheria. Ndio maana tunazungumza uhuru, kwa sababu matendo hayo sio matendo ya nchi inayothamini uhuru wa watu. Mnanifahamu? Tunazungumza uhuru kwa sababu, ndugu zangu, leo hii hatuna uhuru tena wa kuzungumza yaliyo ya moyoni mwetu. Hatuna uhuru wa kuwazungumza viongozi wetu. Ni rahisi kumkosoa Mungu leo. Ukimkosoa Mungu hapa hakuna mtu atakaye kugusa. Mkosoe Magufuli uone. Tunamuogopa Magufuli tuliyempa kura kuliko tunamuogopa Mungu aliyetuumba, kwa sababu hatuna uhuru. Leo akija hapa DC, kila mtu anaufyata. Kila mtu anaufyata kwa sababu unaogopa kushughulikiwa. Au nasema uongo? Hata mtendaji wa kata tu anatutisha. Kwa tumekuwa nchi ya watu wenye hofu, na tuna hofu, sio tuna hofu ya Mungu, tuna hofu ya viongozi tuliowachagua au walioteuliwa. Tuliambiwa wameteuliwa watutumikie, lakini wamekuwa ni mabwana, wamekuwa ndio malodi wetu. Ndio maana tunazungumza habari ya uhuru, kwa sababu tunataka tuwe watu huru. Rais tunamchagua wenyewe, akikosea tuwe na haki ya kumsema, kwa sababu tumempa kazi wenyewe. Mnanipata? Mbunge akikosea tuwe na haki ya kumsema, tuwe na haki ya kumkosoa. DC akikosea, mkuu wa mkoa akikosea, tuwe na haki ya kuwakosoa, kwa sababu hawa tunaambiwa ni watumishi wetu. Au nakosea? Lakini sivyo ilivyo katika nchi hii chini ya CCM. Ndio maana tunazungumza uhuru. Tunataka Hawa tunaowachagua wawe madiwani au wabunge wawe na uhuru wa kusema matatizo yetu. Nyie mnafahamu Mzee Sita alikuwa spika, Sita alikuwa mbunge hapa miaka 30, au sio? Na Sita alikuwa spika wa bunge. Katika historia yetu yote ya kibunge hatujawahi kuwa na spika wa aina ya marehemu Mzee Samuel Sitta. Na sifa yake ni moja tu, aliruhusu wabunge kusema, kwa sababu bunge ni mahali pa kusema. Kama unapeleka mbunge bubu, huyo sio mbunge. Sasa miaka 5 ya Magufuli bunge limekabwa koo, na anasema kabisa, anamwambia huyo mrithi wa Anna Makinda Ndugai, anamwambia wakipiga piga kelele wafukuze bungeni, waje nje ni washughulikie. Ndio maana ya marisasi haya, kwa sababu Magufuli amekaba koo bunge. Ndio maana ya mambo ambayo mmeyaona yakifanyika bungeni mabaya kabisa, ambayo hajawahi kufanyika katika miaka yote ambayo tumekuwa na bunge. Wabunge kupigwa, wabunge kupigwa risasi, wabunge kushtakiwa na kufungwa, hayakuwepo miaka ya nyuma. Kwa tunataka bunge lenye uhuru, kwa sababu bunge letu la Tanzania Magufuli ni bunge bubu, limezibwa mdomo, limekabwa, likizibwa mdomo na kukabwa koo ni maafa kwa wananchi. Tunazungumza uhuru ili tuache kukamatwa kamatwa hovyo, hata kama hatuna makosa. Tuwe na haki tukipelekwa kwenye vyombo vya sheria. Sasa hivi ukikamatwa kwa kusingiziwa tu, usipokuwa na hela ya kukukomboa, imekula kwako. Ukienda kwa hakimu, usipokuwa na hela ya kukukomboa, unafungwa au unapoteza haki yako. Nchi hii imekuwa nchi ya dhulma ajabu. Mnanipata? Ndio maana tunazungumza habari ya haki, uhuru na haki, kwa sababu imeandikwa mahali, haki huinua taifa. Haki huinua. Sasa nyie mnasema hapa kina mama na ndoo zao, maji, maji. Miaka 60 baada ya kuwa tumepata uhuru, bado tuna tatizo la maji. Kama kwa mtu aliyezaliwa mwaka 60, leo si babu. Miaka 60 bado Urambo na Tanzania nzima watu wanalalamika hakuna maji safi na salama ya kunywa. Na niwaambieni ndugu zangu, sio Urambo tu. Siku 3 zilizopita nilikuwa Chato. Chato kwa Magufuli. Mnanipata? Magufuli amejenga uwanja wa ndege kijijini kwake. Hakuna rais mwingine yeyote aliyefanya hivyo. Magufuli ni wa kwanza. Sasa Chato yenye uwanja wa ndege na inajenga uwanja wa michezo mkubwa kuliko mwingine wowote nchi nzima, pamoja na kwamba haina timu ya mpira hata ya kijiji. Chato ambayo Magufuli amepeleka kila, amejenga mpaka kanisa kubwa, alafu akaambia kanisa Katoliki, Wakatoliki wao wanasali hapa kwangu. Ameliita kanisa la Mtakatifu Joseph, babake anaitwa Joseph. Kanisa Katoliki wakamwambia sisi huwa hatujengewi makanisa, tunajenga wenyewe. Sasa Chato yenye kiwanja cha ndege haina maji, haina maji. Ukitembea mitaa ya Chato, watu wamepanga foleni na madumu, kina mama wanatembea na mabaiskeli na madumu upande huu na upande huu, hamna maji, ila kuna hela ya kujenga uwanja wa ndege kwa ajili ya rais na ndugu zake.
Kwenye ilani hii, uhuru, haki na maendeleo ya watu. Kama bunge letu lingekuwa huru, Magufuli asingejenga uwanja wa ndege Chato. Yamewezekana kwa sababu bunge limezibwa mdomo. Kama tungekuwa na bunge huru ambalo halijakabwa koo, Magufuli asingekuwa anatumia mabilioni na mabilioni ya pesa zenu kujenga uwanja wa michezo ambao hakuna timu itaenda pale, kwa sababu angesemwa bungeni. Lakini wabunge wameufyata kwa sababu ya hofu. Mnanipata? Kama tungekuwa na bunge huru, asingejenga, asingenunua mandege mengi ambayo hayana maana yoyote, yanaendeshwa kwa hasara kama mfahamu. Mnaambiwa tumenunua ndege, tumenunua ndege. Ulizeni biashara yake mwambiwe. Hasara tupu. Hasara tupu. Lakini nani anayediriki kusema au kuandika kwenye vyombo vya habari? Wote wanaogopa. Ndio maana tunazungumza habari ya uhuru. Mnanipata? Sasa kwenye uchaguzi huu, kwa hiyo kwenye uchaguzi huu tukachague serikali. Magufuli amesema mitano tena, mitano tena anasema. Mkamwambie mitano tuliyokupa inatosha. Mkamwambie mitano tuliyokupa tumeona mengi mabaya, inatosha. Sawa sawa.